Hii tunaita ni zaidi ya kufuru, ni zaidi ya jeuri ya pesa. Marioo Totobadi to the extent kabisa, tunaweza tukasema kwamba ni msanii anayekuja kwa kasi, ni msanii ambaye kwa sasa hivi tukizungumzia platform zake za kimziki na analytics alizonazo kwenye uingizaji wa pesa, basi itoshe kusema kwamba Marioo anaingia kwenye top 5 na top 10 ya Tanzania na top 20 ya East Africa kwa wasanii wanaoingiza pesa nyingi katika digital platform. Sasa Marioo ameamua kufanya jambo ambalo liko so special sana, licha kwamba gari hilo aliliweza kumfanyia surprise mke wake, mpenzi wake Mama Maira, ama unaweza kumuita Paula Kajala. Tena gari hilo ameweza kuliweka katika nyimbo yake ama video shooting ya nyimbo yake ambayo soon as possible itaweza kuachiwa na everybody will see, na kila mmoja anazungumzia, yani hapo ataona gari hilo ambalo ni la thamani na lilikuwa so special, na huku gari hilo akiweza kulipa jina la nyimbo yake ya Alo, yani of course imekuwa ni moja ya creativity ya hali ya juu, na gari hilo unaambiwa ni aina ya gari ya Discover ambalo bila shaka nafikiri kwa wale watu ambao huwa ni watu makini, kampuni ya magari ya Discover imekuwa na thamani kubwa. Tena nazungumzia kwamba ukikutana na gari ambalo liko chini ya shilingi milioni 50, gari aina ya kampuni ya Discover, aisee, naweza nikasema kwamba gari hilo pengine labda litakuwa ni la mkopo ama ni gari used, lakini kukutana na gari jipya dukani kabisa 0 kilomita, yani ni issue ambayo nafikiri tukizungumza unaweza ukafikiria ama unaweza kuona ni kama issue ya kimasiara, lakini Marioo kwa sasa hivi ameonekana kuonyesha ile jeuri alionayo kwenye swala zima la pesa, na yote tunaweza tukasema kwamba asante Paula, mapenzi penzi paja, penzi ambalo sasa hivi limeonekana kuwa liko safi na salama katika huba na uwanja mzima na mawindo ya Marioo Totobadi, ambapo Mama Maira ameamua kumzawadia ikiwa ni sehemu kubwa ya heshima. So nafikiri kwa wale wengi ambao wamekuwa wakimwombea dua mbaya na wakitarajia na wakiamini kwamba Marioo na Paula hawatoweza kudumu na hawatoweza kuendelea kuishi katika maisha ya furaha, basi nikufahamishe na nikupe tu ukweli na uhalisia ni kwamba penzi linaendelea kuheng na linaendelea pia kupiga hatua, yani hawajaachana, yani penzi bado lipo tu, yani kama vile ambavyo watu wanavyoweza kuliona, yani lina heng heng tu, yani liko nje nje, lakini watu hawajaachana, ila tunachokitegemea na tunachoamini kwamba ni swala tu la Bwana Omari kuweza kufanya maamuzi sahihi ya kumwoa mrembo mtoto wa Kajala, Paula Kajala, unaweza ukamwita Mama Maira. Nafikiri tukutane kwenye comment, lakini jeuri aliyoamua kuifanya Marioo sasa hivi tunamweka kwenye kundi la matop list ya wasanii wanaokuja vizuri kwenye upande wa digital platform katika uingizaji wa pesa zao.